Harusi ndo mwenyekiti chama cha wanaume wafupi Tanzania CHAWAWATA. Mwangalia najua amepiga magoti, kumbe yuko very nice. Safi sana. Na sasa nataka kuona bwana harusi, wewe ulimwonaje onaje bibi harusi? It was where? Mtoto mzuri kama hivi, alafu wewe na ufupi wako ukaenda na ile confidence. Hello baby. Mimi hapa. Ilikuwa wapi? It was where? Mara ya kwanza ilikuwa wapi?
Ilikuwa kazini.
Ilikuwa kazini, yani ofisini.
Yes, shuleni.
We ni mwalimu huyu.
Mimi ni mwalimu.
Ehe, mwalimu.
Mke wangu pia ni mwalimu.
Mke naye ni mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo jamani, walimu oye! Mwalimu wenzangu oye! Maana mimi mwenyewe mwalimu kabisa. Yaani mtoto wangu wa mwisho namuita Duster. Yaani inabidi unatafuta jina linaendana na ofisini hapo. Sio, unanielewa? Unamwita? Okay, mlikuwa kwa hiyo yeye alikuja pale, wewe ndio ulitangulia au wote mlipangiwa shule moja?
Nilianza mimi, akaja baadaye.
Alipangiwa ama alikujaje?
Alikuja kama mwalimu wa mazoezi.
Kwa hiyo ukaacha kazi ukaanza mambo ya mapenzi. Kwa nini kuna yaani wanaume wafupi wasumbufu? Yaani umeacha kazi, mambo ya mapenzi umeingizia. Yaani mimi nachoka kabisa jamani. Yaani wanaume wafupi, yaani ilikuwaje kuwaje?
Vilifanyika vyote, kazi na upande wa pili mapenzi.
Ukawa unajifanya unamuelekeza, unampangia. Maigo, hebu it was how yani. Ulianza kuona wema unazidi kuliko, yaani anakuwa mwema kuliko mwalimu mkuu. Yaani ilikuwaje?
Yeah, alikuwa rafiki yangu.
Ehe.
Tulipokutana huko shuleni, nilipoenda kwa ajili ya mazoezi, tunaita field.
Mazoezi. Kama nakuona bibi harusi mara unaenda, yaani naomba nisaidie peni yangu nyekundu. Ya kwangu ina jamani, huyu jamani ana peni nyekundu jamani. Kama nakuona ikaanzaje sasa? Yaani akana kuelekeza au
Alikuwa rafiki yangu tu, tukitoka saa nyingine break, tunakunywa chai pamoja.
Kwa hiyo kwenye kunywa chai pale bwana akaongea na wewe au wale waliokuwa wanafanya mazoezi wanaume wenzako ukawaona hawana maana? Haleluya, haleluya.
Yes, ndio maana ikawa hivyo.
Kwa hiyo mkawa pale mnapata chai pale, unamwangalia, unasema Bwana mimi ni nani? Bibi harusi kama namuona akiwa anaita watu waliochelewa. Alafu nyie mtawaitia mwalimu wenzangu, teacher Short please. Nyie mnachelewa why jamani? Na wewe kwa sababu ni mwalimu, uliongea naye Kiswahili au Kiingereza?
Kiswahili.
Kiswahili, sawa sawa sawa. Okay. Wewe ni mwalimu wa nini?
Mimi mwalimu wa Kiswahili na Kiingereza.
Mwalimu wa Kiswahili na Kiingereza. Kiingereza chenyewe. Na mwalimu wa nini?
Mwalimu wa Kiingereza upande wa fasihi.
Kiingereza upande wa fasihi. Did you understand me? Okay, now let's okay. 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 I mean, okay, anyway, in English. So, how can you describe your husband in two words? Jamani, mnaocheka mlisoma wapi? Ngoja, ngoja. Kuna watu wamesoma Gongo la Mboto wanatusumbua. Okay. Okay, let's speak English, me and you, sister here. Ngoja. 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 Come, sister. Are you okay? Maana una mambo ya Pierre hapa. It's okay. Okay, now we are speaking English.
I am okay, but I'm sio mwalimu wa Kiingereza, mwalimu wa Kiswahili.
So you can't speak it.
I speak English.
Okay, now speak English.
Okay, how are you?
I'm fine. But me, I say what but me. Mnaocheka kwa ajili ya nini? Yaani mimi kila mtu akinicheka Kiingereza kinaondoka. Sasa mimi nimesoma chuo kikuu cha VETA lakini. Okay.
Ongea Kiswahili maana lugha ya taifa.
Mtumishi wa Mungu, tuna familia ni watumishi wa Mungu, na hicho ni kitu kikubwa, kitu kizuri. Umeoa msichana ambaye alikuwa kwenye maombi. Haleluya. Na ulikuwa kwenye maombi, Bwana anakuletea, alikuwa akikuletea vitu vifupi vinapita. Haleluya. Ulikuwa hujaelewa Bwana ana maana gani. Bwana anakuletea minazi inapita. Na bibi harusi yenyewe akawa anaomba, anajiachilia. Unajua kuna wengine wakiwa wanafanya maombi, wanaomba yani, asante studio, stay up. Studio nani? Jamani, aliyemshauri huyu kaka aje mbele nani jamani? Anatokea meza gani? Meza gani alikuwa amekaa? Meza aliyokaa jamani. Jamani, kwa nini mmemwambia aje? Meza aliyokaa wako wapi? Na watafuta meza kama meza. Hebu oneni jamani. Nani jamani, meza gani? Kaka, ulikuwa umekaa meza gani? Meza ipi? Ngoja, ngoja, eh? Aya, jamani, aliyemshauri huyo jamani ni nani? Jamani, hebu ngoja jamani. Huyo yaani kaka hapa anaona sawa.
Upande wa magharibi.
Upande wa magharibi naomba mliokaa meza moja ni kina nani? Nyie ndio mlioshauri wale kule. Jamani, nyinyi ndio mlioshauri. Aliyemshauri aje aende pale ni nani? Huyo sasa, wewe mbona ndio umekaa karibu? Ni nani aliyemshauri? Piga magoti, piga magoti. Mambo ya uelimu yana apply. Piga magoti bwana, hebu piga magoti dada. Dada, hebu dada, Piga magoti, piga magoti dada. Nani aliyemshauri? Ni nani? Hatari sana, very nice. Asante sana.